Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja ni nyingi kweli kweli, zimezidi kuporomoka hapa kwa Mange Kimambi kuhusiana na hili swala la Dr. Kumbuka. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti wahanga wengi kweli ambao wameweza kuthibitisha kwamba bwana, mimi nishafanyiwa hiki na Dr. Kumbuka, mimi nilimwona Dr. Kumbuka sehemu hii na hii, mimi nasema sijui, kwa kila mmoja ameongea lake. Sasa komenti za watu ni nyingi kweli kweli ambao wamekuja na kuanza kudondosha, na tayari Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa jinsia wanasema ni jinsia wazee na watoto sijui hivyo. Tayari kashaliona hilo swala na tayari amedai kwamba kama kijana yupo tayari kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya sheria, basi yeye atalishughulikia. Naona bwana, tayari Dorothy Gwajima ameshatoa ufafanuzi. Unaona bwana. Sasa kuna huyu hapa na amekuja hapa mwingine, amekuja hapa jamaa mwingine kwa Mange Kimambi na kumtagi Dorothy Gwajima na kusema kwamba vijana waachage tamaa jamani, sio kila anayekusaidia ana nia nzuri na wewe. Dorothy Gwajima akaja akajibu kwa kusema kwamba hilo ndilo neno. Tuelimisha watoto wetu bado, kwamba tunaelimisha watoto wetu lakini bado watoto wanatoroka, wanaacha shule, wanataka maisha. Wote tulikuwa ni watoto. Mbona dunia imeanza kupendeza tangu miaka mingi ya nyuma iliyopita? Mbona tulivumilia jamani? Mungu akiwepo ndani yako kitu gani kinakuvuruga? Mbona chips zilikuwepo tu? Mimi nadhani wengi wamepoteza uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndo shida inapoanzia. Subira inakuwa haipo tena. So huyo ni Dorothy Gwajima ameweza kusema hivyo kwamba jamani, watoto wetu wanataka maisha mepesi mepesi, ndo maana inakuwa ni shida. Lakini pia kuna huyu hapa anasema kwamba du, huyu Kumbuka anastahili adhabu kali sana. Anasema kwamba hivi ana watoto huyu kweli, hajui malipo ni hapa hapa duniani, tena kwa kizazi chake mwenyewe. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani kwa wanaye ataumia nini? Yeye mwenyewe hata watoto wake wakiwa hivyo pia hapati shida yoyote. Unaona bwana. Na kitu ambacho nime kuja kukiona hapa ni kwamba Dorothy Gwajima pia ni moja kati ya viongozi ambao wako available sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utakapomtagi tu, maana yake ukiona ile comment yako lazima atakuja kukujibu. So unaweza kuona hapa kwa Mange Kimambi mara nyingi Dorothy Gwajima aga anakuja sana hapa kwenye page ya Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi anasaidia kutoa kidogo issue zile ambazo zina husiana na jamii. Unaona bwana, watu ni wengi wanaenda kulalamika kwa Mange Kimambi, kwa hiyo anakuwa anaposti Dorothy Gwajima, ndio maana yuko available sana kwenye hii page ya Mange Kimambi. Huyu akaja akasema mnapoteza muda tu. Anasema kwamba hii nchi haiwezi fanya lolote, labda mpaka agombane na mkubwa wa serikali ndo atapata adhabu. Yakaja akasema kwamba aliyerudia hizo conversation mara mbili mbili kama mimi naomba tujuane hapa. Kwa saa kwamba nakuamini Mange Kimambi kubwa la madui, anasema ukifa uozi. Yakaja akasema Mungu wangu, mimi ni unfollow, nasikia tumbo la nikata moto. Ni mimi ni shamu unfollow, nasikia tumbo la nikata moto. Nina watoto wa kiume pia, nikisikia haya mambo naumia. Kwa nini asichukuliwe hatua za kisheria? Anasema mbwa huyu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba bahati nzuri kafanya haya mambo kwenye nchi hii ambayo ukiwa na wadhifa, jina au ukiwa na urafiki na mtu mzito haushtakiwi, kwa sababu huyu ana ukaribu na yule kiongozi anayemposti posti, basi hatoshtakiwa. Lakini Gwajima hapa, Dorothy Gwajima akaja tena akajibu hapa comment nyingine tena na kumwambia kwamba haya mnayatoaga wapi ndugu zangu? Haya mambo hayo mnayatoaga wapi ndugu zangu? Huyu akaja akasema kwamba hakuna kiongozi atakayemsaidia mtu hatari kama huyo. Mimi nimegundua ukiona watu wanajifanya sijui chawa kwa viongozi fulani serikalini au CCM, ujue kuna madhara makubwa anayofanya. Hivyo Anajificha huko. Yaani nyie chunguzeni na viongozi wetu, mkiona mtu anawashobokea, anasema kwamba mkiona mtu anawashobokea mumchunguze, sio upendo tu, kuna jambo analo lificha. So huyu hapa ameshauri na viongozi kwamba bwana, ukiona mtu anakushobokea shobokea sana, wewe kama kiongozi inabidi umchunguze kwa sababu itakuwa kuna kitu anakificha. Kwa sababu kwamba hata kama hatashtakiwa chini ya jua, kwa kujuana na viongozi, anasema kwamba yupo hakimu wa kweli ni Mungu. Anasema kwamba hanywi chai na mtu. Anasema kwamba muda utasema kilio cha haki akiendi bure. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ripoti kamili kutoka kwa dada wa taifa. Huyo mwingine pia akaja akasema kumbuka, naomba uache jamani, kama ni kweli unafanya haya mambo, kama uogopi mtu basi muogope Mungu. Zambi ya haya mambo waga ni kubwa mno. Anasema kuna kufa jamani, kuna vitu tuache kwa kumwogopa Allah. Anasema kwamba hata kama wewe inakufurahisha kwa Mwenyezi Mungu apendi, tujitahidi sana kuachana navyo. Siku hizi changamoto ni nyingi, hawa wanaume jamani, tena ukiwa na haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mbwa huyu, hawa ndio wakudili nao, sio watoto ambao washaharibiwa, mnataka mwapige au kuwachoma moto. Yakaja akasema da, dunia hii jamani inawachukulia watu kwamba dunia hii jamani, yani anawachukulia watu wanaohitaji msaada ndio anatoka nao, kwa sababu kwamba Mungu atakuja kufanya kitu cha ajabu, ipo siku tutapata video yake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba jamani, huyu mbaba hana hata haya, kwa nini asimuharibu mwanae? So yeah, comment za watu ni nyingi. Dorothy Gwajima naye alikuwa anajitahidi kwelikweli kujibu comment zingine na nini na kubadilishana na mawazo na watu. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.